Bwana, tumeshindwa kumtumia Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Itakiwa tumsalie kwa wingi sana. Anayemsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama njaa hana. Leo kama busaa tu nitaka nitoe sala tano tu, tudumu na hizi sala. Katika hizi sala tutakazozieleza kuna ambayo ukiifanya utakuwa na bahati ya kupendwa mno, na kupendwa kwenyewe ni riziki mabwana. Watu wanaenda kuoga maji ya bahari ili wapendwe, lakini kuna mtu ana damu ya kunguni anachukiwa mpaka na wazazi wake. Ni hasadi gani hii? Mtihani mkubwa. Take two, iko sala ya kuondosha maradhi, lakini pia majumuisho. Hakikatan muda umesogea, lakini kifupi, sala ya Mtume inaondosha dhiki, inaondosha dhiki. Abu Qatada ameandika karibia faida 40 za kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itoshe tuichambue aya hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii ipo katika suratu Ahzab, na aya hii muarikhina wanasema imeshuka mwezi mtukufu wa Shaaban, imeshuka ndani ya mwezi wake. Allah anasema hakika yeye Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna, fi'lun yufidu istimrar, wanamsalia hivi sasa mpaka kiyama. Ama wameanza lini? Mtume tokea zamani alikuwa peponi huko kwenye viwanja vya pepo akitakiwa rahma, alikuwa akitakiwa rahma. Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema sala ya Allah kwa mtume maghfiratihi wa rahmatihi, ni ule msamaha anaommiminia, lakini pia na zile rehma anazompa kwa wingi mno, kwa wingi mno. Kuna bwana mmoja anaitwa Dhulkarnain ibn Qahtan, alifunga safari na bwana mmoja anaitwa Saina Khadhri ambaye ndo Balia ibn Fihri ibn Malakani ibn Sinani mpaka mwisho. Lakini walipofika walienda sehemu ambayo nje ya dunia walitoka mbali, lakini walifika sehemu ambayo Dhulkarnain alimkuta ndege mkubwa, Waarabu wanamuita Bakhati. Ndege hao wamepotea karibia miaka 50 kabla ya kuja Mtume Muhammad. Ni ndege ambao pia peponi ndo tutakaokula ukubwa huo. Ukubwa wake yule tembo ndo anamchukua anapelekea watoto wake chakula. Alimkuta ndege kama huyo amesimama kwenye mti analia machozi mengi. Kupitia yale machozi yake akawa huku anamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume hajaanza kusaliwa leo, na nikwambieni tu sisi itakiwa tumsalie, lakini usidhani unamfaidisha sana kwa sala yako. E bwana, ukimsalia Mtume faida ni zako mwenyewe. Sala ya Mungu peke yake na malaika ilikuwa inamtosha Mtume. Inna Allaha, hakika yeye Allah, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, imekuja amri, sallu alaihi wasallimu taslima, nyie mumsalie lakini pia mumpe na salamu. Kuna kumsalia pamoja na kumsalimu. Yeye Allah hajawa katubainisha kumsalimia kwa sababu yeye hamuachi, mimi na wewe tunamuacha. Kwa hiyo ziwe sala pamoja na salamu. Wenzetu walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa nusalli alaika ya Rasulullah, tuoneshe ile kaifia, vipi tukusalie, tufanye vipi ile kukusalia. Alinyamaza kidogo, kisha akatoa mwongozo. Alinyamaa kidogo akatoa mwongozo, na kabla ya mwongozo imtosheleze yule Ubay bin Kaab alipomwambia Mtume kama faida za kukusalia ni hizi, Mimi nataka nikuswalie masaa 6 kwa siku. Tumeambia safi, ukiongeza bora. Basi masaa 12 safi, ukiongeza bora. Basi masaa kadhaa safi, mpaka mwisho akamwambia masaa 24 basi. Mtume hapo akamwambia kama ndivyo hivyo basi na Mwenyezi Mungu ghamu zako, hamu zako, matatizo yako yote atayaondosha. Na huyu bwana alikuwa ni msomi wa Qur'ani, si kwamba masahaba wote walikuwa madhubuti wa Qur'ani kama sisi leo. Kuna qari, si kila mtu atasoma. Kuna hafidhi, si kila mtu atahifadhi. Basi huyu bwana Mtume ambia inna Allaha amarani an aqra ilaika suratu Bayina, nimeamrishwa nikusomee lam yakunil ladhina. Yani Mtume anaambia Ubay bin Kab, nimeambiwa nikusomee. Asema walaqad sammani, nimetajwa kabisa kwa jina langu. Ambia ndiyo umetajwa. Sasa akaona ule udhaifu na ule umaskini wake. Mtume ambia ukikithirisha kunisalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha shida zako nyingi. Lakini mtizame Sayyidina Safina radhiyallahu ta'ala anhu, siku moja porini alipoteza wenziwe, akakutana na simba, akamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule simba akampeleka mpaka kwa jamaa zake. Yule simba akampeleka mpaka kwa jamaa zake. Wanasema mmoja kati ya wanachuoni wa Masri, hata jina lake limenitoka, akasema, manake wanasema yule simba alimwambia nipeleke, akawa na nguruma nguruma, akakunja ule mkia wake akamtia na kofi wenye kunogesha, utakwenda. Sasa mtu mmoja akasema, kwani yule simba yule sahaba mpaka kufanya uradi kama ule, kwani sisi tukiusoma ule uradi hatuwezi na sisi tukamkabili simba? Nyie mabwana mkimtaka simba niulizeni mimi, ndo simba namjua. Simba habari nyingine. Siku moja nilienda na mtoto wangu mdogo kule Dazu, nikamchezea shere simba, nikajifanya nizunguke nyuma kwake. Alikuja akapiga lile banda la chuma, najua atoki, lakini ile sauti ba, yani nilijikuta kichwa chini miguu juu. Yani hapa nikajua nishamezwa. Sasa nilikumbuka kama nimeenda na mtoto, yani kila mmoja kivyake, baba huko mtoto hivi. Basi wale magaida wakanitisha, ambia sasa huyu amekukremu mwezi mzima na kuzingatia. Basi kila nikienda Dazu mimi mbali namwambia yupo, afu naona kama ananiangalia kweli. Sasa anasema huyu mwana wa chuoni wa Kimasri akaingia polini, nimtafute simba alipo, nikishamuona. Maana saa nyingine hata ukiwa shekhe itakiwa uamini, lakini kuna vitu vina tahadhari. Kwa hiyo na shekhe mmoja alimwambia mwanafunzi, kul wallahu bwana, ni sura kubwa hii, wewe kazi yako nini? Ambia mimi navua samaki. Ambia naam. Ambia sasa wewe usihangaike na ndoana, wewe ukifika tu pale aya moja tu kul wallahu, ingiza mkono, utatoa samaki kama wote. Akaingia pale kul huwallahu, katoa kibua, kadoa sijui nini, kaja na samaki wengi. Alipokuja akamletea zawadi shekhe, ambia hizi zimetoka wapi? Ambia si ile kul huwallahu ulionifundisha. Huyu shekhe asema kumbe kweli eh? Yaani yeye mwenyewe hakuwa na imani hiyo. Sasa shekhe akasema nimtafute simba, nikimwona kwa mbali nasoma, nikiona havijanoga spidi. Sasa akiwa anamtafuta simba, kwa bahati mbaya yule simba akaanza kumuona yeye, kugeuka yuko hapa nyuma. Basi hata ile akili ya kusoma ilikuja, kasahau ule uradi. Alimuuliza tu yule simba, ule uradi wa Sayyidina Safina unaukumbuka ndugu yangu? Asema yule simba akageuka na yeye akaondoka zake. Sasa ni visa, lakini ukweli sala ya Mtume ina maajabu. Maajabu yake kabla sijakupa, nakupeni maajabu kama matatu. Zamani nilisafiri, kuna magari haya, nimesahau wamiliki wa magari hayo, na hata nikikumbuka sio vizuri kuwataja. Machame, shakumbuka Machame basi. Nilisafiri nikaenda kufanya dua huko kwao, huko Moshi huko, kitu kama hicho. Wakati nakwenda mashehe, nipo kwenye basi nikapiga as-salatu ala nabii 5,000 kwenda na kurudi, nilizikusudia 5,000. Nikafika kule nikasoma dua. Kwanza kuna mtu nilienda kumfanyia ruqya, Nilipoingia tu alivyoniona yule jini kapanda na katembea mbele. Anasema mgonjwa yuko wapi? Ndio kapona hivyo. Kila nikisoma hamna kitu. Nimeingia na nuru. Huyo nkarudi zangu. Wamenipa sadaka kwa kiasi tu. Lakini wallahi nilishangaa sana. Kufika pale, maana siku zangu ni mbili. Watu wakaitana mpaka kwa muda mchache watu wasema, sasa shekhe, utapanda basi au utapanda ndege? Tukate tiketi ya ndege. Naona ile raha nilokuwa nayo na ndo natafuta pesa, pesa zote zipande ndege tena, ngoja nirudi. Wallahi niliporudi Dar es Salaam, kuna muhindi mmoja aitwa Abdulatifu akaniita, ana yadi ya magari. Nikaenda, akanionyesha Toyota Lexus. Hiyo Toyota Lexus inauzwa milioni 35. Tulienda naye mjomba, kitu kama hicho. Wakanionyesha, asema hii lazima uondoke nayo. Hiyo pesa sijai, milioni 10 sijai kushika. Baada ya siku ya tatu ile gari nikaenda nikanunua, Sheikh. Kiwalani ndo nilikuwa nayo peke yangu. Kukinyesha mvua sitoi nje. Nikasema hizi ni zile sala zile. Niliporudi hapa, nilipokuwa kule kule nikazipiga tena, ikawa ndo uradi wangu kila siku, hasa baada ya Ijumaa na familia. Nilipopiga ndani ya kama wiki hivi, wallahi nikawa na maduka yasiyopungua 10 na mtaji sijui nimetoa wapi. Nilipozipiga zaidi nikahama kule nikaja huku. Siku moja nikajifungia ndani. Nikajifungia ndani hapo. Nikasema leo siingii kazini, hebu ngoja leo nipige sala za Mtume kama 10,000 nione nini kitatokea. Wallahi wa billahi wa tallah, hapo nje kuna renji kama tatu. Kuna moja ya kule ya muda mrefu nyeusi. Nikamkuta mtu mmoja anaitwa MT kaniletea renji iko hapo nje. Ambia Sheikh, hii hapa funguo na kuachia, imetoka yadi, tutaongea. Imekuwa yangu mpaka leo ile gari. Kesho yake nikapiga tena 5,000. Akaja na gari nyingine ile ya jana hatujaongea, Mazda. Hata nikiangalia pale naiona mpaka leo ipo. Nikasema haya masiara haya. Nikawaelezea watu sasa juu ya hizi as-salatu ala nabii. Wamekuja mpaka Wakristo, Sheikh. Nina duka moja Mwanza bwana, nimekuletea kanzu, nimekuletea pesa, nimekuletea madini, mpaka madini wanaleta. Mpaka madini mimi hata siyajui. Hizi zinaitwa spaina nini? Nimefuatilia darasa yako ya kumswalia Mtume, nimeona miujiza mikubwa sana. Nimeona mambo makubwa sana. Sipendi kusema sema sana. Juzi nilikuwa kwenye maulid ya Mtume Muhammad ya Sheikh Omar Muhia, nilikuwa nimekaa na chuma cha Mkuranga na Sheikh Jongo baina ya daiya, nikaa nimekaa na Sheikh Walidi. Miaka 10 iliyopita kabla ya hapo tulikutana naye Sheikh Walidi sehemu, tukajadili haya mambo ya kumsalia Mtume, tukatiana jazba. Chachu ilianzia pale, nikajipinda nikaona mambo yake. Juzi tukaa tumekaa tena tukayasimulia, alafu kila mmoja akamweleza mwenzie Mtume kampeleka wapi. Wallahi alisema Walidi Uthman Michael, watu hawajui, yani hawajui kabisa, na wataendelea kubaki katika giza. Sasa baada ya pale asema sasa ngoja kuna silaha nikupe, ngoja nikupe, kuna baadhi ya vitu hivi. Yule bwana ni kweli anamsalia Mtume, itoshe tu ukakasi ulo tokea nyote mwaujua, lakini bado watu hawaelewi ni kweli si kweli, wanampenda kwa nguvu tu. Ile ni taathira ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ni miongoni mwa mashehe wanaitajataja sana fadhila ya kumsalia Mtume. Kwa hiyo hivyo ndo ilivyo faida zake. Kuna bwana mmoja anaenda hija kama maji, Sheikh Shafi tulikuwa naye Singida, Sheikh Hanje huyo, yule mwamba kweli kweli, Suleiman kama Jumapili mpaka Jumapili ndio kishamaliza. Alafu wewe unasema tumemswalia sijaona kitu, dakika ngapi? Wewe unajua kumswalia Mtume wewe? Mtu anajifungia, anajichimbia chimbo lake. Nanyanyua mkono huu jamanini, na mimi huwa nafanya chimbo hilo. Ninavyokuambieni hapa, wallahi wa billahi wa tallah, juzi na jana na leo sijalala kabisa.
Usiku mzima napiga vitu vyangu, nkisha kucha hakuzuri, hakuna shida. Hii ndo asrari tuliokuwa nayo. Sasa nilikuwa naenda zangu Chanika, wakati nipo Chanika kule nkanunua huu darureshi wangu, lakini hii bwana, najua hii tasbihi hii ishaleta hela nyingi nyingi, ishaleta hii na imeleta furaha, imeleta furaha hii tasbihi. Si lazima na wewe uwe nayo kama hii. Hizi ziko buku, hizi ziko 1000 hizi, au kama sio 1000 ziko 500 nafikiri. Hii niliichukua kwa ajili ya kunirahisishia idadi. Usiku shekhe, hili nalitupia hivi mdogo mdogo tu, watu wote wamelala usiku, alafu naanza kumtafuta Mtume Muhammad. Sasa sala ambazo kwa kweli napenda kuzifanya leo, sitaji adhkari nyingi, lakini kwa haraka tu kufukuza madeni, dhiki, maradhi. Sala ya kwanza isome mara 1440, na nitakwambia kwa nini. Isome as-salatu Ibrahimia ile tunaosoma kwenye tashahudi, kaa kikatako kimoja isome mara 1000. Kuna as-salatu nurania Ibrahimia, sawa jamanini eh? Ehe. Hii ukishaisoma mara 1440 majumuisho yake utakuwa umemsalia Mtume katika masaa 24, utakuwa umemsalia kila lisali moja mara 60. Kwa sababu ukisema ufanye kila lisaa we utachemka tu. Kuna muda mwingine upo kazini kwako utashindwa. Ifanye hivyo. Sala ya pili, salatu naria, nayo isome vile unavyoweza, ni ndefu. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfari. Utaiona ni ndefu ukisema, lakini wallahi ni shortcut ya mambo. Ukiona pale inakuletea ugali, shekhe, ni fupi. Ukiona inaondosha madeni, hii ni fupi. Ukiona inakuletea mke mzuri unayemtaka ukaoa, ni fupi. Hauwezi kufananisha na mtu ambaye anaenda kuhangaika na makokoteni kabisa kabisa. Kusema tu kuna kugharimu nini, umalizi hata betri. Sala ya tatu muhimu mno, inaondosha na hali ya maradhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidha. Yani mambo ni kumsalia Mtume. Mitume wamejipinda. Imamu Shafi yale maneno yake tu ya kumsalia Mtume katika kitabu cha Ar-Risala, ameotewa, ameingia peponi. Na athari za waja wema waliopita si mchezo. Imam Sha'rawi Al-Mutawalli Sha'rawi huyu anasema siku moja alikaa na qudhatu, jamu ya qadhi ni qudhatu, wamekaa na makadhi. Hichi ni cheo kikubwa sana makadhi. Akawatupia sali akawaambia, mimi nina sali lakini hamwezi kulijibu. Yani kakaa na wasomi afu anaambia mimi kunijibu hamwezi. Ambia hebu uliza, ambia nauliza. Yale maji yaliokoshwa Mtume yalienda wapi? Ambia hamjasikia. Kama yalimwagika chini mniambie, na kama yalikingwa mniambie. Maana watu wamehifadhi mpaka kucha zake mpaka nywele zake, ndio yale maji yameenda wapi? Asema kesho si tunakutana, ni homework. Kesho kila mmoja aliletea alivyotwalii, kasome vitabu liletee jibu. Mtu mmoja usiku akamuota Mtume Muhammad. Pembeni kuna mtu mmoja ameshika taa ya kandili, kandili ile. Yule bwana akamwambia Mtume, tumeuliza swali bwana, eti ulipokoshwa yale maji yalienda wapi? Akamwambia muulize huyo alobeba ile taa chemli. Akamwambia hebu niambie yale maji yameenda wapi? Ambia yale maji wakati anakoshwa tabakhara, kila akikoshwa yakawa mvuke, yakaenda mbinguni kama moshi. Yalipofika kule mbinguni yakatengeneza matone ya maji, ikanyesha mvua. Kila tone lake lilipotua ardhini pakawa panajengwa msikiti. Kwa hiyo habibi, yule msikiti pengine tone lile.
Mara kaamka usingizini. Kesho kaenda mapema, ana hamu ashapata jibu. Lakini akamkuta Sheikh Mutawalli Shaharawi hata haulizi, anaongea mambo mengi. Kabla bwana wewe si umetupa homework jana, mbona utuulizi? Akamwambia sasa haya nauliza. Unajua? Ambia anajua. Yale maji wakati amekoshwa, amemwagiwa, yakaenda mbinguni, sijui nini, ikawa hivi. Akaambia amma hadha faqad sadaka. Jamani, mwamba akapatia. Lakini hizi habari hizi ni za sisi wenyewe kwa wenyewe, si za darasani. Alokuambia nani? Akajichanganya, ambia ala, si ndio sisi wenyewe kina Alhabibi, mtume mwenyewe kanieleza. Ambia we, hapo umedanganya bwana, hapo umedanganya. Hajakuambia mtume, ila kuna mtu alishika taa ya chemli, uongo. Ambia bwana, yule ndo alikuambia. Ambia akaambia kwani tuliota wote nini mzee? Akaambia huko tusiende. Ambia kweli nimesahau. Yule alobeba ile taa ya chemli ndo aliniambia, mtume ambia nimuulize. Akaambia sasa usiende mbali. Yule alioshika taa ya chemli unamjua ni nani? Ambia si. Ambia basi ndo nilikuwa mimi nikakwambia. Ndio maana siulizi. Si nishakwambia itokea jana, sasa nikuulize nini? Akaambia bimanita hadhihi martaba, umefikiaje daraja kama hii? Akaambia wallahi niltu bikathrati salati ala Muhammad. Kilichonifikisha hapa ni hizi sala za Mtume Muhammad. Ukitaka daraja, Abu Qatada akasema pia inapandisha daraja. Kuna mambo manane mkiyafanya unapata uwalii, kwa sababu mawalii wako wa design nane. Kuna arifina billah, alarifina billah, kuna masluki, sijui kuna nani. Kuna mtu kwa sababu ya kusoma kawa walii, lakini kuna mawalii wengine wanaitwa anwara. Huu walii wao wanaupata kwa sababu ya sala za Mtume. Na utamjua mtu alopata uwalii kwa salatu ala nabii, basi hata akialifu akitunga vile vitabu lazima mwanzo wake kuna sala za Mtume, katikati mpaka mwisho. Miongoni mwao Sheikh Muhammad Ismail An-Nabahani, yule alitunga Allahu ya Allahu ya Allahu ya Malja al-Qasid ya Ghauthahu. Kila kitabu chake ndani yake kuna sala. Unaona hata kule mwisho Allahumma ghafir li ummati sayyidina Muhammad sallallahu Allahumma tajazalu sallallahu, lazima mwamba yule. Kwa hiyo shortcut ya mambo as-salatu ala nabii. Sasa tumalizie sala ya mwisho ya kupendwa na kuwa na bahati kubwa na riziki. Hii seme sana, idadi yake ndogo tu 1000, ila vile ilivyokaa inataka masaa mawili ili unogeshe. Isome ile alfajiri ya kweli 9 9 ile kuelekea 10 pale, jifiche kama mchawi, fanya vitu vyako. Inasema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa farajaha Allah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Umetoboa Sheikh. Una gari au ushapata? Ushapata. Una pesa? Ushapata. Una uongozi? Ushapata. Ushapata. Yani ifanye tena, kusudia sana. Ya mwisho, kutokamana na fahamu na uwepesi, sema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim mara 1575. Rudia audio hii, andika, huwezi tukutane tupeane. Na hakuna ijaza zaidi ya hiyo, maana watu wengi huja, shekhe, naomba ijaza. Ni muhimu, lakini ijaza ndio tushatoa. Na ukimswalia tu mimi napata zaidi yako, so unaniongezea. Kwa hiyo na wewe kafanye dawa hii, utakuwa tayari inshallah. Tujitahidini katika situation hiyo. Sasa mimi nitasema kiukweli, mimi jambo hili nalisisitiza na ninalifanya, na nikiona tu mambo yangu yameyumba, mabwana, hili ndo nakimbilia. Yaani nimenunua hili si kama sina akili hivyo, yaani nina akili zangu kweli kweli, lakini mabwana, wallahi wa billahi wa tallah, chini yangu mimi Chini nao watu zaidi ya 100 wapo chini yangu wote, na wote ninawalea, wengine watu wangu wa kazi, wengine familia, na sishindwi Sheikh. Nimepiga hesabu kwa haraka haraka, kila siku nina matumizi yasiyopungua 600,000 kila siku, na ikija busatu kama hili kwa uchache nimetumia milioni 2 kila busatu, kila busatu. Ila nikiona kesho ni Ijumaa, tasbihi yangu iko wapi hapa? Kwa sababu hata jana nilipokuwa msikitini niliwaambia watu katika msikiti niliotoa darsa, ibada kubwa siku ya Ijumaa baada ya Suratu Kafi, kinachofuatia ni kumsalia Mtume kwenda mbele. Kwa hiyo mimi huwa sipigaki kelele, nikishaona tu ile Alhamisi usiku wake lazima nisimame, sema ya Rabbi, kesho busatu hilo, sijui zitatumika milioni 2, sijui milioni 1, wewe mwenyewe unajua. Allahumma salli ala, piga vitu vyangu. Alafu mimi nikiamka hamna hata shilingi ilokuja, naambia yule mzee agiza kondoo. Wangapi? Mmoja wawili. Nikamwambia unaotaka wewe agiza tu. Haya, na nyie fanyeni mpango huko, pikeni jamanini. Eh bwana shekhe uko wapi? Dai bwana, lile jambo langu Ijumaa bwana, kuna ile kodi. Njoo tu, njoo tu. Mtume mwenyewe atamaliza hiyo picha hiyo. Na akija majambo yanakwenda. Sasa watu wa Busatu tuwe na chachu hii, tuambukizane ili jambo la kumswalia Mtume, msirudi nyuma hivyo. Mimi nimepewa ushuhuda na wasokwa Waislamu, wallahi wa billah. Itosheleze tu mama angu yule. Kaja mwanamke shekhe, si Muislamu, ametoka Sudani Kusini. Nimekuja nimemwombea dua, akanifuatilia. Unajua Wakristo saa nyingine wako makini. Ananiuliza, alikuja Mkristo mmoja, sura zote zile munjiati anazijua, yani anazitamka, mimi nikajua Muislamu, kumbe hata si Muislamu. Huyu mama akajificha, akaanza kupiga sala za Mtume. E bwana, alipata mabilioni ya pesa. Wallahi alivyokuja akanijazia dola, nilivyoenda kuzichenji benki milioni 15 mpaka 16. Anaambia shekhe, hizi nimekupa kwa dua zako na usinishukuru bado, bado sijakupa. Mwisho wa yote asema sasa kwa nini sisilimu? Kasilimu. Kuna mama mmoja anaitwa Maryam al-Ghanawi min qabilati al-Ghina. Imamu Abdullah al-Wasiti ndo alimsimulia habari zake, walikutana. Ni yule mama itoshe tu anayeongea Qur'ani. Kile kisa katika Suwar min Hayati Tabiiyati, ukisoma mle kuna matabiiyati wengi, kina sijui nani wengi wengi wapo, Rabiatul Adawiya wale, kitu kama hicho, na Maryam al-Ghanawi. Ukisoma katika Suwar min Hayati Tabiiyati utaona huyu mama huyu mpaka amefikia stage akasema, nadhartu lirrahmani nadhran fa idha hafidhtu alquran ala utakallamu illa bihi wa an ahujja kulla amin wa azuru qabru mawqib sallallahu alayhi wasallam. Alisema nikihifadhi Qurani mimi sisemi neno, nikiulizwa za asubuhi mimi najibu Qurani tupu tu, za mchana Qurani tupu, na kila mwaka hija na lazima niende ziara kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chanzo hata hajasilimu alimuota Mtume Muhammad akiwa na saibu yake Muadhi bin Jabalin, akamwambia huyo nani? Ambia huyu ni saibu yangu, rafiki yangu. Haya, na mimi nitafanyaje ili niwe rafiki yako? Akamwambia fakuli, hebu sema tu ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadar. Mama kasilimu usingizini. Alipoenda kwa Sayyidina Anas bin Malik asema marani fil manami, hiyo hadithi ya kweli, anayeniona usingizini kaniona kweli, umemuona. Sasa nifanyeje? Ambia kitabu chake hiki, suna zake hizi. Mama akajihifadhisha. Imamu Abdullah al-Wasiti kaenda hija, asema alipofika wajadtu mraa, akamsikia mwanamke takra anasoma kitabu cha Mungu kwa sauti ya juu. Sehemu nyingine asema aliona watu wamezunguka jambo, asema akauliza maladhi hunaka, pale pana nini? Asema faqila liya inna fi dhalika almakani fihi imra'atan la tatakallamu illa bilquran. Kabia kuna bibi bwana, kila anachosemezwa ni Qur'ani. Asema ah, wewe acha. Fadanautu minha, nikasema ah, sikubali kuhadisiwa. Nikasogea, alipofika naona kuna bibi kakaa pale, nikamsalimia, salamu alayki ya amatallah, Nione aniambie wa alaikum salam, na kwenye Qurani hamna. Ambie faraddat ilayya salamu qailatan salamun qawlan min rabbir rahim. Ambia huyu anabahatisha nini? Nikamwambia malladhi jaa biki ila huna, umefuata nini hapa? Kanichapa haya, ambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Nikamwambia eshi smiki, unaitwa nani? Ambia wadhkuru fil kitabi Maryam idh intabadha. Akasoma, akamtania almuzawijati anti, una mume wewe? Akamtazama, ambia ya ayuhalladhina amanu la tasalu an ashain tubda lakum tasukum, siulize mambo ambayo mkiambiwa mtaumia. Pengine ushanitamani afu mimi mke wa mtu. Ambia nikapita uchochoro mwingine, hal indaki aulad, una watoto? Asema wayahab liman man yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, nao watoto wa kiume. Masmaum, hebu wataje. Asema wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Nikamwambia faina taakilina, wala wapi wewe? Ambia wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Sasa unakaaje hapa bila mume? Lazima uwe na raha kidogo. Akaambia walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Nyoyo zinatulia si kwa ajili ya wanaume. Nikamwambia sasa unakaaje peke yako? Akamwambia wa huwa maakum aina ma kuntum laqad dhanantu annaha dhalat, nikafikiria labda kapotea. Nikamwambia ayatu hamra min aina aqbalti, kwani wewe unaenda wapi? Akanambia subhana alladhi yassara bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, natoka Maka naenda Aqsa. Nikaona nimpe rifti, aturidina antarqabati naqa, nkupandishe. Ambia ma tunfiku min khairin ya'lamhu Allah. Akapanda yule mnyama, falama, wakati kile kipindi anapanda sasa, si unajua ngamia mrefu, namtizama nguo zinamfunuka. Akanikemea, ambia kullul mu'minina yaghudhu min absarihim. Nikasema hii habari kubwa. Njiani nikaanza kumpeleka spidi yule mnyama, ambia waqsid fi mashik wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Njiani nikaanza kuimba nyimbo zangu, ambia waghdhud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir. Tukaenda nyumbani, nikamwambia turidina taaman, nikuletee chakula? Ambia inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya. Sikukazama magharibi, nikasema sasa huyu nitamjua, nione sasa watoto atume watu futari, hiyo aya iko wapi? Mimi mwenyewe sina. Lakini akawaita watoto, sema fab'athu ahadakum biwarikikum hadhihi ila almadina falyanzuru, katika suratu Kafi. Bwana akapata aya ya futari. Mimi na wewe unapata hiyo, wacha mchezo. Mwisho lamma akalat ittaja'at kalila, alipokula naona anahangaika hangaika. Nikamwambia mashanuki, haya vipi? Akaniambia neno zito, kullu nafsin dha'iqatul maut. Unasemaje we? Kafa pale pale. Kaja mume wake tukamkosha, tukamzika. Raaituha fil manami. Watu wa Mtume si mchezo. Usiku nikamuota, nikamwambia ya amatallah, ma faala Allahu biki, kaifa halu ardhiki ila Allah, Mungu kakupa nini? Akamwambia innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Mpaka usingizini Qur'ani tu. Yote haya yanawezekana na hao wanawake wapo. As-salatu ala nabii. Wa baba mpo? Wa baba, hii hapa inaitwa alqawiyu alawwal, nguvu namba moja hii. Mshushu wa mbuzi, mvuti, shasahau kitu chengine. Hii inasaidia kusimama imara. Hii hapa inaitwa dhufu aljinsia lirijal, imechanganywa vitu 13 ikiwemo maziwa ya ngamia. Nilitaka kueleza ile taayini ya mambo yake.
Lakini hii inaitwa mathna wa thulatha wa rubaa, ina mchanganyiko mwingi pamoja na kupikwa na zaituni. Hii inaitwa hurufu mbaham. Hii ni mchanganyiko wa vitu vitatu: kwato za ngamia, kwato za kondoo na ule mkia wenyewe pamoja na ule mfupa wake umesagwa umeingizwa huku. Hii kwa madonda ya tumbo, lakini kwa fungus, lakini kwa kuchelewa kidogo tendo na kuleta hamasa. Haya mambo yakifanyika vizuri ndiyo ndoa yenyewe. Siku hizi kuna changamoto, wanasema tendo la ndoa sasa hivi madhara yake yamefikia 70%, na hili ni tatizo la duniani kote, sio Tanzania kote. Mara nyingine kupitia dawa hizi watu hutafuta ugali, lakini ifikie stage kweli watu wanaumwa. Watu wanaumwa. Wanasema katika wanaume 10, wanaume 7 wagonjwa, watatu ndo wazima. Na tatizo hili changamoto yake inaanzia kuanzia umri wa miaka 34 mpaka 40 na kadhaa. Kwa hiyo vijana wadogo hata hawajaoa maskini wana mtihani mkubwa. Hizi si starehe tu, lakini pia kuzalisha gameti ume almanii kutoka 4000 mpaka 10,000. Kwa hiyo spams wakiwa wamekufa na kadhalika, pia tatizo la uzazi inaweza ikawa ni shughuli. Hichi ni kama kibwagizo tu. Sikujua kama tutaongea sana, nilikuwa nataka nitoe elimu, maanake huwa hatutoi tu dawa mpaka tutoe elimu, kwa sababu hii elimu ni amana hii, watu itakiwa wajue elimu ya mizizi, hasa kupitia Uislamu wetu. Hamna kitu cha kuficha. Mtu akiweza kujitengenezea mwenyewe itamfaa. Hizi dawa ni kupakazia tu, lakini sisi Mtume anatutosha tu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatutosha tu. Habibi wetu Rais wa Mawinga, insha Allahu taala, ilikuwa leo tumpe fursa aseme, atatusalimia tu kidogo, so wakati umeenda sana, lakini kila mmoja kwa nafasi yake tumeizingatia. Binadamu anashika la mwisho, la kwanza anasahau. Msisahau uzinduzi wa kitabu cha habibi wetu mpenzi wetu Sheikh Shafi. Tuwe na ghera naye, ni mdogo kiumri, lakini ni mkubwa sana mambo yake na harakati zake. Ni watu tu hasa Tanzania hatujatoa ile thamani ya ilmu. Arabu anasema yuqasaru almar'u baina sagharaini hadha lisanun walqalbu, mtu hapimwi kwa umri wala umbile, ila vinyama vidogo viwili, ulimi na moyo. Ulimi namna gani una hekima na busara, na moyo vipi una maarifa makubwa sana. Ingekuwa ni nchi za wenzetu ingekuwa anagombaniwa, lakini angalia hata akizungumza, azungumza kwa fani ilionyoka kabisa kabisa kabisa. Usiathirike na mtu akizungumza kupitia hizi media hizi. Waweza ukamwona shekhe mkubwa kwa sababu si anaandaa maudhui bana, waweza akakubomoa akakuradi wazi wazi, lakini ameandaa vitu. Lakini mimi nimeshuhudia baadhi ya ilmu za rududi za shekhe ni maraji vitabu 1 2 3, na sisi tunaopita vitabu twajuana, twajuana kabisa. Na mtu akisema tu wamgundua, wamgundua. Kwa hiyo kupitia jambo hili hasa wanabusatu kifua mbele na makameramani, tukakitangaze kitabu hiki, lakini si hiki peke yake, na vitabu vingine vingi. Lakini pia itumike iwe ni siku ya kumuarifisha anafanya nini na yuko wapi. Na watu wengi by the way wananiulizaga shekhe yuko wapi tukapate kumwandama, darasa zake ziko wapi? Nafikiri siku hiyo hiyo itatumika kama tangazo insha Allahu taala. Sisi ni wamoja na busatu letu liko hapa na liko nje ya mji pia. Kwa hiyo tukiwa na jambo kubwa kwa pamoja tunafanya nje ya mji, ila Ijumaa tunafanyia hapa kwa sababu ndo mjini kwa karibu, anayeswali kule. Lakini mjue hivyo, na nje ya mji busatu lake linakuwa kubwa zaidi kuliko hivi. So eneo letu hilo tunalofanyia ni kubwa, lina uwezo wa kuingia watu wowote wale. Na bahati nzuri sekta ya vitu vyote si ndo tunavyo, iwe maspika, iwe mamaiki, iwe mabusatu, iwe masinia, kwanza tunakodisha. Kwa hiyo ni vitu vile vya shughuli vyote tunavyo.
Nachotaka tu kutengeneza minasa zile kama za Ikulu, zile wanazosimamia viongozi kwa ajili ya kunogesha shughuli zetu za Kiislamu. Na tuseme tu kwa sasa hivi mtu anapohitaji kufanya jambo lake, na wengine wanafanya sasa hivi tu ndo hatujatangaza, lakini kwetu kitapatikana kila kitu, si kamera, si nini, si nini, kila kitu kitapatikana inshallah na kipo. Kwa mtu akiwa na jambo lake atuone inshallah taala. Kwa shughuli hiyo ya siku hiyo itakuwa nzuri. Na siku hiyo nimewapata watu special. Ake hili hapa nilitaje. Hili hapa nilitaje. Anasema shughuli ikiwa imecheleweshwa. Maana kuna shekhe kule Mwananyamala aitwa Sheikh Suleimani asema bwana hapa tufanye sijui, aliniambia tufanye dua au maulidi msikitini. Nikamwambia da, sasa watu tutapata kweli baada ya sala tena, alafu tunaenda mpaka ambia mpaka saa 9. Nikamwambia ha, tusije tukawa tunasoma peke yetu. Akaambia tutawaambia chakula kipo, basi hata mpaka saa 1 haondoki mtu. Akasema kumbe hii ndio timing hii, sawa. Sasa huko nako tunakwenda. Saidi yupo, Sheikh Saidi yupo? Asikia nukti hiyo. Huko tunakoenda katika uzinduzi wa kitabu cha shekhe, kuna watu hawa wawili tumewapata, tutaenda nao. Mmoja ni mtaalamu wa kupika supu ya mbuzi Tanzania nzima sijai kuona. Sheikh Saidi shahidi. Sheikh Saidi shahidi. Sheikh Saidi shahidi. Wa pili mtaalamu wa kuchoma nyama ya ng'ombe hatari na ndizi. Sijui mnanielewa? Ehe. Sasa hilo jambo litakuwepo. Hilo jambo litakuwepo. Kwa hiyo wataalamu wale watafanya jambo hili. Siku hiyo nasema la mgambo lishalia, so kwa na mwana abebejiwe. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.